Sekta ya utalii ni mojawapo ya kitega uchumi kikuu nchini. Washikadau wa sekta ya utalii ukanda wa Pwani kwa ushirikiano na ubalozi wa taifa la Uganda wameandaa tamasha ya utamaduni wa nchi ya Uganda. Washikadau hawa wakisema ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili yatasaidia pakubwa kuinua sekta ya utalii katika nchi zote mbili, kwani Kenya ina vivutio vyake na Uganda ina vivutio vyake vilevile.
We are really trying to use culture and golf to grow the tourism numbers between our two countries, since, as we know, Uganda is already number 2 source market for Kenya in terms of visitors, and Kenya is the number 1 source market for Uganda, again in terms of visitors. So this is something on which we are building to grow the numbers, to encourage regional tourism, so that we also stop that seasonality of relying so much on the international arrivals.
Hata hivyo, wametoa wito kwa wawekezaji kusaidia kuendeleza na kuinua sekta ya utalii nchini, huku Wakenya wakishauriwa kujenga hoteli ambazo zitawasaidia kuwekeza.
We need investors. For us, some of the people that we may call small investors, we want people, for example, who can invest in our tourism sector. We are sort of high-end lodges in our tourism sites. So we are encouraging the Kenyans that have the money to go and open and build beautiful high-end lodges, and the return on investment, I can assure you, is quite high.
Wakenya wakishauriwa kuhudhuria sherehe za utamaduni wa nchi ya Uganda, angalau kujifunza masuala kuhusu utamaduni wa mataifa mengine.
Let us come and see what they are showing us so that our youth can also improve, because it's all about the youth. We need to get employment, we need to get our artists to get involved and see what culture is all about so that we can grow.
Aidha, wamesisitiza kuwa kwa kuwa sherehe za Pasaka na Ramadhan zimegongana, tamasha hii ya Uganda itasaidia pakubwa kuimarisha utalii msimu huu.
Lakini mwaka huu ni tofauti sana kwa sababu shughuli za Easter na kalenda imeweza kukutana na ile ya Ramadhani, kwa hivyo shughuli za kidogo za kitalii zimekuwa chini. Kwa hivyo tamasha hii itatusaidia pakubwa kuweza kuziba lile pengo ambalo tumeshuhudia, lakini si hilo tu, vile vile kuweza kutusaidia kuongeza utamu fulani na kuongeza manukato fulani.
Mary Kyalo, Undugu TV.